Kidogo watu wanataka kuelewa sakata la Feisal Salum kwa sasa hivi linaendeleaje. Nikaona leo nipate wasaa wa kuzungumza tena kwa mara nyingine na kaka yake Feisal Salum, kwa sababu watu wanaona kumetulia, wanauliza sakata lile limeishia wapi? Bwana brother, mambo vipi?
E bana, safi vipi?
Kama kawaida.
Ah, nashukuru alhamdulillah. Habari za mfungo zinaendeleaje?
Bwana safi.
Ndio.
Ni kwa muda kidogo tumeona hatuweza kuzungumzia sakata la Feisal Salum. Watu wameona sasa hivi kumepoa, maneno yameanza kupungua. Kuna kitu gani ambacho kipo ambacho watu mwajuze? Kwa sababu hatuoni tena zile maneno yakiwa yanaongelewa sana kuhusu Feisal kwa sasa hivi. Labda utuweke sawa, labda pengine tayari mambo yashaenda sawa Feisal na timu yake ya zamani.
Yeah, of course previous kama nilivyosema, nilipata kuongea kwamba kesi ilipofanyika pale TFF baina ya TFF na mdogo wangu Feisal Salum Feitoto, na katika tamko lao TFF waliamuru kwamba bado ni mchezaji wa Yanga, na kutokana na mdogo wangu alienda pale na kutokana na ile TFF imeamuru vile, yeye hakuridhika na ile barua iliyotoka. Kwa hiyo sasa alichoamua, kwa sababu alikuwa na mwanasheria Mama Fatma Karume, wakaamua hii kesi tuipeleke kasi, kwa sababu kesi endapo itashindikana huku TFF lazima tuende kwenye vyombo vya juu. Na pia huyu dada ambaye alimsaidia Simon Msuva katika kesi yake dhidi ya waajiri wake wa zamani Wydad Casablanca, yule ndo tutamtumia kwa ajili ya kesi ya mdogo wangu. Na ukiangalia siku zile ile kesi mara kwanza walisema kwamba yule ni mchezaji halali, lakini hatukuridhika na tukasema kwamba turifaa katika ile nini mikataba. Tukaangalia mikataba na mdogo wangu alisoma vizuri, na kitu kinachomfavor yeye kwamba ipo kitu ambacho katika kipengele cha mkataba wake ku termination, kufanya nini termination ya nini ya contract yake. Sasa yeye alitaka kufanya termination ya contract. Yanga wataki, wao wanataka wakae naye kwamba waelezee. Yeye kijana aliniambia kwamba alipata kuongea nao kabla hajafanya maamuzi yao. Wao hawakutaka kumsikiliza. Sasa alipofanya uamuzi anaonekana mbaya kwa sababu alitaka kutetea haki yake. Kutetea haki yake kwamba alitaka azidishiwe maslahi. Sasa endapo sasa mtu anataka kuzidishiwa maslahi afu nyinyi maslahi hamtaki kumpa, akaamua kufanya kile. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanajiamuru na kujikita kwamba wanataka warudi kwamba kijana akae chini waongee naye, au kama kuna timu inayomtaka wafanyaje, waongee naye, ili hicho kitu kinakuwa kigumu. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba tunataka kwenda kasi ili kesi tujue hatima yetu.
Una maana ya kwamba mmeona hakuna haki ambayo imefanyika hapa?
Haki haikufanyika kwa sababu ukiangalia kijana bado hakuridhishwa. Kijana hakuridhishwa kwa sababu yeye anachotaka kwamba ni kuachana na Yanga. Ila Yanga wao wanataka kwamba kijana bado abaki, kwamba kitu anachokifanya hakukifanya katika protocol zao za mikataba. Protocol za mikataba, mtu mpaka akifikia hatua ya kufanya termination ya contract ni kwamba ameusoma vizuri mkataba na anachoamua kwamba mkataba wake ulisema kwamba mtu akitaka kufanya termination Feisal lazima alipe milioni 100 na mshahara wake miezi mitatu, I think miezi minne mitatu ya mshahara wake, maana milioni 12, maana alikuwa analipa milioni 4. Na alichokifanya kitu hicho alitumbukiza milioni 112. Kilichotokea Yanga walipoona ile pesa walirudisha na wakasema hatufanyi vitu hivyo kiholela holela. Tunataka tukae chini ili tuongee na Feisal. Feisal kitu hicho hakitaki. Yeye anachotaka kwamba maamuzi yake yeye ni kuondoka, kwa sababu alikaa chini na kuwafuata kipindi cha nyuma kwamba alitaka yeye afanyaje nini aongee nao muongeze maslahi, lakini wao walimchukulia poa kwa sababu ni mchezaji mzaa, sijui thamani yake alionekana kama ni ndogo. Watu wanakuja juzi tu thamani yao inapanda. Okay, of course kwamba yeye zamani alikuwa analipwa kwamba mshahara mzuri, alikuwa nini mshahara wake ulikuwa ni mkubwa, lakini unaangalia au wanaokuja kiwango chake na wale ni sawa au vipi? Tujali basi viwango vyetu vya nini vya ndani, tusividharau. Feisal alitaka kufanyaje muongeze mkataba, lakini wao wanamchukulia poa mpaka mtu anafikia maamuzi ya kufanya vile kwamba kitu kimempeni. Feisal yes, anaipenda sana Yanga na ingekuwa ipendi asingejituma na jihadi zake zote kuja kucheza, na ukiangalia ni of course alikuwa anaibeba sana Yanga. Leo hii mnasema kwamba mchezaji Hata sipokuwa yeye kwamba anachokifanya sio ya nini, akumbuki fadhila, lakini yule mtu anatetea nini haki yake. Sio kama kule upande wa Yanga yeye atabaki still kwamba ni mchezaji na hata kama akirudi wakimuongezea mkataba na maslahi anaweza kucheza kama ni mchezaji. Hiyo ni vitu hivyo, sio kwamba kwa Feisal vinatokea kwa wachezaji wengi na si yeye kwamba ameanzisha sakata hilo. Kwa hiyo watu wanachukulia kwamba Feisal yeye anafanya vitu vile kwamba anafanya makusudi. No, yule ni mchezaji na yule lazima alinde maslahi yake na ana wivu wa maendeleo.
Kwa safari ni moja kwa moja kwenye mahakama ya soka ya juu FIFA.
Ya ni kasi kule tunaenda na tunaenda ili tupate hatima ya nini ya kesi ya mdogo wangu ili tujue kwamba kesi inaendeleaje. Ili tujue kwamba kesi inaendeleaje na ile kesi ikifika kule ndo tutajua kwamba tukae chini na Yanga tujue kwamba tunavunjaje mkataba au Yanga wamwachie kijana tulipe fidia au faini fulani kwa sababu mchezaji hajacheza. Think sasa hivi takriban anaenda miezi 3 na kisheria ya mikataba mchezaji asipocheza miezi 3 kama hajalipwa mshahara nayo inakuwa ni kama sio mchezaji wako. Lakini wao mshahara wanamlipa kama kawaida, wanamtumbukizia. Lakini sisi tunachotaka kwamba tufanye termination ya contract ili tujue kwamba hatima ya mdogo wangu ikoje ili aende kuangalia changamoto nyingine.
Watu walisikia kauli ambayo aliongea mama yake mzazi hivi karibuni, yani kauli ambayo ukiangalia mama aliongea machungu yake kwa mwanae. Leo nipo na kaka yake kwa kile ambacho mama alikiongea ya kusema ya kwamba mwanae alikuwa kuna baadhi ya mambo fulani alikuwa hafanyiwi sawa pale Yanga. Mama alikuwa anaongea kwa kipindi ambacho alikuwa anamtetea mtoto wake tu, ama kulikuwa na haki fulani?
Of course kwamba mama anachoongea siku zote mama adanganyi kwa mtoto. Na mama ndio mwenye uchungu na mtoto. Alafu mama anapoona mwanae kwamba maslahi yake yanaenda vibaya, lazima roho imuume, kwa sababu Feisal familia yeye anaibeba pia anaisaidia, na ukiangalia vijana pia wengine yeye amepewa jukumu wa kufanyaje, kuwasomesha. Na ukiangalia pia mama anazungumza vile kwa sababu ni vitu vingi, japo kuna vingine aniambii, lakini kuna vitu vingi ambavyo anaongea na mama, anamwambia. Kwa hiyo sasa alichokiweka pale nadhiri moyoni mama ni kitu cha ukweli, hawezi kudanganya tu kumpambia kwamba ili mradi tu ionekane. Mama anachosema ni kweli na anatetea maslahi ya mwanae ili baadaye kesho yake isiwe mbaya. Leo hii baadaye wakija kumuona Feisal anapata labda madhara au labda amestaafu kwenye mpira wake, alafu leo hii njiani mtakuja kusema alikuwa mchezaji wa Yanga, anapiga pasi anaangalia pembeni, lakini leo hii anatembea kwa mguu. Mtakuja kumdhihaki na kumdharau, aje kuchangisha bakuli ili kwa kujitibu maradhi, hatumuombei. Lakini kwamba baadaye mnakuja kunini, tunaona mambo mengi wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga, mtu anaombewa msaada wa kufanyaje, kufanya matibabu, alikuwa alicheza katika timu ambazo zina value kubwa ya kibiashara na pesa. Leo hii mpira umekuwa ni pesa, mpira umekuwa ni biashara. Tunaangalia tunaona wachezaji wa juu huko wanamiliki manyumba kifahari, ni billions of money. Okay. Kwa hiyo kwa mdogo wangu iwe pia naye afike sehemu hadhi ipo, anaonekana. For example rafiki yake Samatta, Samatta anaonekana kwamba ana pesa, na kweli ana pesa kwa sababu amejibrandi na anatetea ile haki yake. Isifike time mtu anatetea haki mnamchukulia poa. Umeona Manara alitetea haki kutoka Simba kuja Yanga, akaonekana kwamba analipwa sijui anasema 400,000 pa month. Umeona? Lakini Feisal anatetea haki yake, anaonekana ana nini, anafanya nini, na watu wa Simba walimuelewa kwamba ya unatetea nini haki yako, umeenda Yanga unalipwa pesa nzuri, leo hii una mpaka magari unaandika plate number Bugatti, kwamba kile unachokitaka kinachostahili umekipata, umetulia. Leo hii kwa nini unamdhihaki mtu kile anachokitaka akipate, alafu wewe unamdhihaki ili kwa sababu nyinyi ya manufaa yenu? Kwa nini yeye kwa manufaa yake anapa timu pointi 3, anajituma, anatumia nguvu zake? Kwa nini nyinyi hamtaki kumjali? Mjalini na yeye ili na yeye baadaye afurahi, ili akicheza acheze kwa jihadi.
Na mpaka sasa hivi labda tuone msimamo wa familia kwenye swala hili ni lipi?
Msimamo ni kama kawaida kwamba yeye tunachukua sisi msimamo hatuwezi kusema chochote kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi na yeye ni msimamo wake ni kwamba kuondoka ili kutafuta changamoto nyingine ili aangalie maisha mengine. Kwa sababu nyinyi mkisema cha nini wenzenu wanasema mtakipata lini? Mtakipata lini kivipi? Kwamba yeye wapo timu ambayo inayotoka kumpa pesa ambayo anaotaka yeye inayostahili. Kwa hiyo sasa yeye Feisal Atakapoachana na Yanga ataenda kwenye changamoto nyingine, atapata pesa anayostahili yeye.
Maisha ya Feisal Salum kwa kipindi hichi tokea aliposimama kuichezea timu ya wananchi yapoje? Kwa sababu watu wamemuona kwenye mechi alivyoitwa kwenye mechi ya timu ya taifa, Taifa Stars, watu walianza kuona kama mwili wake una mabadiliko, wengine wakisema kwamba anakosa ile fitness kama alivyokuwa nayo akiwa Yanga. Tunapenda kufahamu kwa sasa hivi labda maisha yake, kwa sababu watu wanazungumzia wengine labda kwa saikolojia haiko vizuri, ndio maana anakosa utimamu, hata mwili wake wanaona ile ni body imepungua. Yako vipi?
Ukiangalia kwa namna moja au nyingine, kitu kwa mwanadamu, kitu kinachoitwa stress ni kitu kibaya. Stress inaweza kumuua mtu, stress inaweza kumpa mtu msongo wa mawazo, stress inaweza kumpa mtu vidonda vya tumbo, stress pia inaweza ikamuua mtu. Kwa hiyo yule kwa ile kesi lazima awe na stress, kwa sababu yule kijana wangu ni mtu ambaye anapenda sana michezo, ni mtu ambaye anapenda sana kucheza muda wote. Yaani ni mtu ambaye muda wote anataka awe fiti. Na ukiangalia kwa mpira wetu wa Tanzania, japo unafanya mazoezi, lakini kama una ile fitness, unajua mazoezi unayofanya wewe, unajionea huruma. Mazoezi unayopewa program, ile ni program dakika 10 uende utaenda dakika 10. Wewe hapo dakika 10 niende utaenda dakika 7 bana, hizi 3 mimi naziacha. Kwa hiyo sasa yeye anachofanya kwamba anafanya mazoezi ndio, lakini psychological, yani ile kwenye mental hayupo vizuri, kwa sababu bado ana mawazo, bado ana mawazo ya kesi. Mimi kesi yangu itaisha lini? Nitacheza vipi mpira? Hatima yangu baadaye itakuwaje? Kwa hiyo lazima mtu awe na mawazo, asiwe sawa. Ndio maana kwenye timu ya taifa mnamuona kama anaingia yupo vizuri, anacheza anaanguka. No, ile ni kwamba fitness haipo vizuri sana, lakini sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na psychological pia hayupo vizuri. Kwa hiyo akiwa fit wenyewe mnamjua. Feisal mnamjua. Nadhani mnamjua nyinyi wenyewe, waandishi mnamjua, au watangazaji wanamjua Feisal, au mashabiki wanamjua moto wake anaouwasha akiwa fiti na hana stress. Kwa hiyo lazima mtu ukiwa nyumbani stress utakuwa nazo, na mambo hapa na pale, ukisikia ile la huku, ushauri huku, lazima mtu uchanganyikiwe. Kwa hiyo wao wasio na wasi tu, kijana ni kweli stress anazo, hayupo vizuri. Kwa hiyo tuombe radhi tu kwamba kwa timu ya taifa kwamba kwa kiwango kile alichocheza nacho si kizuri, lakini nadhani kijana wetu akiwa vizuri atakuwa vizuri. Kama Msuva kipindi alichokuwa yupo stress na Wydad Casablanca, alikuwa anacheza timu ya taifa lakini hayupo vizuri kifitness, na watu pia walimsema, lakini sasa hivi nadhani moto wake nauona na hatima yake imejulikana. Kwa hiyo tu ni subra tu. Wenyewe wanasema subra, subra ni nzuri. Umeona?
Kuna story ambazo zimezagaa sasa hivi zinasema ya kwamba Feisal Salum moyo wake haupo tena Yanga, haupo tayari kurudi tena kucheza Yanga, na kuna habari ambazo zinaeleza ya kwamba huenda msimu ujao akatimkia kwa watani wao, anazungumzia watani wa Yanga ambao ni Simba Sports Club. Lakini zipo sio nyingine zinasema ya kwamba kuna dili ambalo wamelipata nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi hawaelewi story kamili ni ipi kuhusiana na swala hilo hapo, vile ambavyo wanaona hii situation nzima ilivyo.
Naweza nikasema tu kwamba kijana ni kweli uamuzi wake kwamba kuondoka Yanga upo, lakini hayo mambo kwamba akaenda kwa mtani, kwamba ataenda sijui huko nje, muda ukifika tu watafahamu kwamba kijana wetu ametimkia, kwamba ameenda kwa watani au ameenda Azam FC au Singida Big Star au ameenda nje. Lakini muda ukifika watu watajua, lakini kwa sasa hivi tu wajue tu kwamba kijana anataka kuondoka na anataka hatima yake aijue, mkataba wake kwamba uvunjwe ili apate kuondoka, angalie changamoto nyingine. Sasa hapo mkataba ukivunjwa ndio sasa changamoto dirisha kubwa, atajua kwamba changamoto kama ataenda Simba au ataenda timu nyingine.
Lakini yeye mwenyewe anapoongea na familia, moyo wake anautaja klabu gani?
Bado na siwezi,
Kuna ile ambayo unakaa na ndugu yako anasema kuna timu anaifeel, yani feel nayo.
Siwezi nikasema kwamba timu gani anaifeel.
Au Msimbazi.
No. Siwezi nikasema kwamba timu gani anaifeel kwa sababu nitaweka hii misconception kidogo kwamba ifike tu kwa muda ukifika watu watajua kwamba anaenda huku. Naweza nikasema anaenda Simba, alafu leo mkaja mkamwona yuko Monaco, za mkamwona Montpellier au yuko zake yuko Aston Villa, baadaye mkaniona mimi ni muongo. Jueni tu muda ukifika mtajua kwamba kijana yuko wapi, ila tu jueni tu, kaeni attention kwamba mkataba wake ukivunjika mtajua kwamba kijana ataenda Msimbazi au ataenda Kibugumu FC au ataenda wapi.
Tuje kwenye hapa, labda familia yote. Hivi Mama Feisal ni kwa Bongo Bongo hapa ni shabiki wa klabu gani?
Mama kwa sababu previous time alikuwa ni kwamba kijana anacheza Yanga. Anamsupport mwanae kwa sababu mama hawezi kuacha kumsupport mwanae, na kweli alikuwa anamsupport na timu ya Yanga alikuwa anaisupport sana. Kwa Kwa hiyo kwa sasa hivi sijajua, lakini ilikuwa kwa hapo muda wakati wa nyuma ilikuwa akisupport sana Yanga kwa sababu mwanae anacheza timu ile.
Na kwa upande wa kaka yake ambaye ndio wewe, wewe ni Simba Yanga, shabiki wa klabu gani?
Mimi siwezi nika nini tu, lakini mtaona tu kwamba mimi shabiki wa timu gani. Mimi timu hizi za Bongo nazipenda. Yanga napenda mpira wake unaocheza, napenda Simba the way inavyocheza kwa sababu zote zinashiriki kwenye mashindano ya mataifa na ni timu zote za Tanzania.
Mbona kama una usimba usimba fulani hivi? Naona kuna usimba simba fulani ndani yako.
Mnyama kama yupo yuko vizuri, lazima umshabikie yuko vizuri.
Au wewe ndio umembadilisha kijana kwa mdogo wangu bwana?
Ingekuwa nimembadilisha bana kijana, ningembadilisha muda mwingi bwana. Kijana kacheza takriban miaka 4 bwana. Ingekuwa ni kumbadilisha ningempeleka kwa Simba, lakini bwana Feisal yeye kimaoni mwake alikuwa kweli anaipenda Yanga sana. Na kweli ni Simba kipindi cha nyuma Simba kweli alimtaka na alikuwa kijana kule tu Msimbazi, lakini ndio hivyo tu matatizo hapa na pale akabidi aende Yanga, lakini ndio hicho bana kwamba mjue tu kwamba kijana yeye alipenda sana Yanga na mama pia alikuwa anamsupport na mimi pia alikuwa namsupport Yanga na mimi Simba pia alikuwa naisupport sana. Watu wajue tu hivyo.